Tano, tukiwa mkoa wa Songwe, Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama imeendesha operesheni za kushtukiza katika maeneo mbalimbali ya mpaka wa nchi yetu ili kudhibiti tatizo la utoroshwaji wa mbolea. Mbolea hizi zimekuwa zikitoroshwa kwenda nje. Katika zoezi hilo, mamlaka imekuwa ikifuatilia wafanyabiashara wanaotiliwa mashaka katika mfumo wa mauzo ili kujiridhisha na mwenendo wa mauzo yao. Katika kukomesha tatizo hilo, Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea imeajiri wataalamu maeneo ya mipakani ili kudhibiti utoroshwaji, lakini pia tumeingia MOU au makubaliano ya kimkataba na Mamlaka ya Afya ya Mimea Tanzania kwa maana TPHPA ili kudhibiti mipaka rasmi.
Meneja wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea nchini TFRA Kanda ya Nyanda za Juu Kusini Joshua Ng'ondya wakati akitoa taarifa kwa waandishi wa habari katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Songwe, ambapo amesema mamlaka kwa kushirikiana na jeshi la polisi limefanikiwa kukamata shehena la mbolea tani zaidi ya 9 mbolea ya ruzuku zikiwa zinasafirishwa na basi dogo aina ya HIACE pamoja na bajaji kwenda nchi jirani ya Zambia na Malawi, ikiwa ni kinyume na lengo la mbolea hizo za ruzuku ambazo zimetolewa na serikali kwa ajili ya kuwanufaisha wakulima.
Kupitia operesheni hizo, wafanyabiashara wapatao 8 wamekamatwa na kufikishwa mahakamani ambapo kesi zao zipo katika hatua mbalimbali katika mahakama za mkoa wa Songwe. Sasa kuna matukio mbalimbali ambayo yameendelea, kama mamlaka tunaendelea kuyafanyia kazi. Mnamo tarehe 5 ya mwezi wa 8, Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea ilifanikiwa kukamata mifuko 128 ya mbolea ya urea kampuni ya Premium Agrochem ya mfanyabiashara ambaye anaitwa Furaha Lutengano Makalengela maarufu kama Tupini, ikiwa inapakiwa kwenye HIACE yenye nambari ya usajili T 706 BMK ikiwa tayari kutorosha kupeleka nchini Malawi na Zambia. Sasa hapa mtaona kama waandishi wa habari tunaamini HIACE ni kwa ajili ya kubeba abiria, lakini imejitokeza swala sasa baada ya kusafirisha abiria zenyewe zinaanza kutumika kubeba mbolea. Lakini vile vile mnamo tarehe 12 Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Kanda ya Nyanda za Juu Kusini kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi ilifanikiwa kukamata HIACE nyingine yenye namba za usajili T 168 CRS ikiwa na mifuko 44 na bajaji zenye usajili MC 681 EHR na nyingine MC 532 DRN zikiwa na mifuko 10. Vyombo hivyo vya usafiri vimekamatwa na vipo katika mikono ya Jeshi la Polisi.
Aidha, Ng'ondya amesema namba za wakulima 288 zimefungiwa kwa kufanya udanganyifu na kukiuka kanuni za ununuzi wa mbolea, huku wafanyabiashara 8 wakifikishwa mahakamani.
Hali kadhalika namba za wakulima zilizotumika katika ununuzi wa mifuko ya mbolea hizo zimefungiwa na wakulima hao wanafuatiliwa kwa hatua zaidi pamoja na kufikishwa mahakamani, kwa sababu tumesajili wakulima waweze kunufaika na mbolea za ruzuku, lakini wamekuwa sio waungwana kwa upande wa serikali. Inakemea kwa nguvu zote vitendo vya hujuma kwa taifa na imejipanga kuhakikisha kwamba yeyote atakayejiingiza katika hujuma za utoroshaji wa mbolea atachukuliwa hatua za kali za kisheria ili iwe fundisho kwa watu wengine.
Katika hatua nyingine, Ng'ondya amesema TFRA itaendelea kufanya biashara na wafanyabiashara waaminifu na wale ambao watajihusisha na udanganyifu hatua kali za kisheria zitachukuliwa juu yao.
Hivyo Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea itaendelea kufanya kazi na wafanyabiashara waadilifu pekee na inawataka wafanyabiashara wa mbolea wote nchini kujiepusha na vitendo vya udanganyifu na haitasita au kusitisha mara moja leseni za kufanya biashara kwa mfanyabiashara yeyote atakayejihusisha na vitendo vya ukiukaji au vitendo hivyo vya kujihusisha na utoroshaji wa mbolea kwenda nje ya nchi. Aidha, Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea itaendelea kushirikiana na wafanyabiashara waaminifu na wananchi wote kwa ujumla kuhakikisha kuwa vitendo hivyo vinaibuliwa na kushughulikiwa. Hata hivyo, mamlaka itaendelea kutimiza wajibu wake kwa kuelimisha wafanyabiashara na wakulima ili kuhakikisha mbolea za ruzuku zilizotolewa na serikali zinamnufaisha mkulima wa Tanzania na si vinginevyo. Mamlaka inaamini kwamba moja ya nguzo kubwa ya kupambana na hujuma ya utoroshaji wa mbolea nje ya nchi itakuwa ni kuimarisha ulinzi wa maeneo ya mipakani kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama ili kuwakamata watuhumiwa na wahalifu kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Kama Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea tumeendelea kutoa elimu kwa wakulima Moja, kuweza kujisajili na kuweza kurudisha zile namba zao za kununulia mbolea, lakini zile namba tumesisitiza zitumike kwa ajili ya kununua mbolea ziweze kwenda shambani, lakini si kwa kufanya hujuma kama nilivyokwisha kusema hapo awali. Ni kwamba wale wakulima wote ambao tunawabaini zile namba zake zimeenda ndivyo sivyo, wale wote wanaenda kuchukuliwa hatua za kinidhamu, kwa maana wanafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi. Lakini vile vile tutoe wito kwa wakulima wetu ni kwamba sisi tumetoa elimu kwamba ukishajisajili unaweza kwenda kunufaika na zile mbolea za ruzuku kama lengo la serikali lilivyokusudiwa, kwamba Mheshimiwa Rais ametoa mbolea za ruzuku ili kunufaisha wakulima, kwa maana kumpunguzia ile gharama ya uzalishaji, kuongeza tija ya uzalishaji na kuongeza malighafi za viwanda. Lakini sasa kuna baadhi ya wakulima ambao wanajitokeza kwa kufanya hivyo, serikali sisi tunawafuatia kwa sababu mfumo wetu tunasema ni wa kidigitali. Chochote kinachofanyika kwenye mfumo sisi tunaona. Kwa hiyo nitoe wito kwa wafanyabiashara kuhakikisha wanazingatia sheria na taratibu za kufanya biashara kama tulivyowafundisha. Kama tunavyojua sasa hivi tuko katika msimu wa tatu, kwa maana tumeshamaliza 22, 23 na 23, 24. Katika kipindi cha hizo miaka miwili mkoa wa Songwe umeweza kunufaika na tani 128,314 ambazo zimeenda kuwanufaisha kaya za wakulima zipatazo 209,705.
Kutoka mkoani Songwe, Haika Rayman, na hii ni Wasafi Media.